Endelea kunipa nguvu kukutana na nyinyi ndugu zangu leo wa Imara Makoe. Ni heshima kubwa sana kusimama mbele yenu. Niwashukuru sana kwa mapokezi yenu mazuri. Niwashukuru sana kwa kuacha muda wenu kuja kumsikiliza kiongozi wenu. Najua namna gani mna hamu na kusikia. Mimi kwa majina naitwa Nadra Ghulam Rashid, ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa kupitia jumuiya yetu hii ya UWT, natokea Zanzibar. Muungano oye! Mama Samia oye! Asanteni sana. Kwa niaba ya mwenyekiti wa UWT Taifa ambaye ndio kiongozi wa msafara huu mzima, nimesimama mbele yenu kwa heshima kubwa kuja kuwasalimu na kuwapa salamu za mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi Taifa ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Anawasalimu sana. Anawasalimu sana na anawapenda sana. Na akaniambia niwaambie nyinyi ni watu muhimu sana kwake. Na kutambua hilo, mnaona namna gani anakwenda mbio kuhakikisha anatatua kero zenu zote, na namna gani anashusha miradi kwenye kata zetu kila sehemu. Kwa kweli, na nyinyi wenyewe ni shahidi, na nyinyi wenyewe mnaniambia, na mimi nakubali mnayoniambia, kwa sababu mimi mgeni hapa, mmenipokea leo, lakini mkinipokea mnakwenda kunionyesha miradi. Nimekagua nyumba ya walimu, chuo cha kusomesha walimu, nimekagua makazi ya mwalimu mkuu. Najua changamoto bado ni nyingi na bado mnahitaji maendeleo sana, kuna kero nyingi, lakini pia ujio wangu hapa ni kuja pia kuwasikiliza kero zenu, nione namna gani naweza kuwasaidia. Kama mimi hapa nikiona mambo ni makubwa, basi na kamati yangu nitaibeba na kuiwakilisha kule kunakohusika na kukaa sasa na viongozi kuona namna gani tunazitatua kero zenu, kwani ndiyo lengo la serikali kuhakikisha kumfikia mwananchi kila alipo, kutatua kero alizonazo na kuhakikisha kumpelekea huduma muhimu zinazostahili mwananchi kupata, ikiwemo elimu, afya bora na maji safi na salama. Ndugu zangu wananchi wa kata hii, kwa kweli mnayaona mambo anayoyafanya mama yetu. Mama yetu halali usiku hata mchana. Kwa nini halali? Halali kwa sababu ya kuona namna gani anawafikia wananchi wake na kuwatatulia kero zote walizonazo, ili waendelee kufanya kazi zao vizuri bila ya kikwazo, wawe na raha, watulie, wasibuguziwe, kwa sababu hilo ndiyo dhumuni la chama chetu cha Mapinduzi pamoja na serikali yetu iliyokuwepo madarakani. Ndugu zangu wananchi, tunatambua changamoto ni nyingi sana, lakini niwaombe tu muwe wavumilivu na mshirikiane na chama chetu. Taratibu mtuletee mawazo yenu, na sisi hatutoyabeza, tutayachukua na kuona sasa namna gani tunakwenda kuyafanyia kazi ili sasa yawafikie kwenu na muondokane na hizo changamoto mlizonazo. Dhumuni kubwa mimi kuja kuwasalimia na kutembelea miradi, nikiri kwamba nimefarijika kuona miradi imekwenda vizuri. Niipongeze mkuu wa shule pamoja na kamati yake nzima, pamoja na wananchi wote, pamoja na serikali za vijiji, pamoja na kata, pamoja na madiwani kwa ushirikiano wao wa kuhakikisha wamesimamia miradi hii yamekuwa katika sura nzuri na ya kuvutia, na kufanya sisi viongozi wenu tunavyokuja kujivunia kwamba tuna wachapakazi mahiri wanaoweza kusimamia miradi na yakaridhishwa, sio wale wanaojipendelea matumbo yao. Naomba mjipongeze wananchi wa kata hii pamoja na viongozi. Ndugu zangu wananchi, dhumuni jingine kubwa nimekuja hapa mimi mjumbe wenu wa Halmashauri Kuu ya Taifa, kwanza niwaambie serikali ya awamu ya sita haina mchezo, ipo kazini.
Na kwa ushahidi huo ndio maana mnatuona sisi viongozi wenu wa kitaifa tunashuka chini kwenye kata wenyewe kuja kuwasikiliza kero zenu wananchi pamoja na viongozi. Kwa mfano huo mnathibitisha kwamba serikali ya awamu ya sita hatumwi mtoto dukani. Uongo kweli? Tunaingia wenyewe watu wazima kuona namna gani tunapambana na hizi kero. Niwaombe sana ndugu zangu wananchi, mashirikiano ndiyo kitu peke yake. Muendelee kuipa ushirikiano serikali yetu pamoja na chama, ili sasa tuwaletee mazuri zaidi. Niko hapa, jambo kubwa ni kuwasikiliza changamoto zenu nyinyi wananchi. Naomba kila mwenye changamoto yake anayohisi hii nimeipeleka kwa diwani au sijaipeleka kwa diwani, lakini inanifanya mimi nisiishi kwa raha katika kijiji changu ama kata yangu, mjumbe wa NEC nipo kukusikiliza, kuona namna gani naweza kukutatulia, na kama nikiona mimi siwezi nikalipeleka sehemu husika, na sio kulipeleka tu, nalipeleka na kulisimamia kuhakikisha hilo jambo linapatiwa ufumbuzi. Niwakaribishe wananchi wote mje mniambie kinachowaudhi ni kitu gani, na hata kama hakuna kero, hata shukrani pia tunakaribisha, kwani hata mtu akifanyiwa mambo mazuri akiyaona, basi wajibu wake kushukuru. Sawa eh? Karibuni sana uwanja mweupe, hata kama mwenyekiti wa kata ana